Wa mambo ya imani, mambo ya imani, atakayetoa mambo kwenye imani kupeleka kama mwongozo serikalini, na hata serikali ikitaka kutamka lolote, kuagiza lolote litakalogusa watu kuabudu, awepo regulator hapa katikati hapa ambaye ana masilahi moja kwa moja ya huku kuabudu, ana masilahi moja kwa moja ya huku kuabudu, ana uelewa mpana, amefaidika moja kwa moja, sio anaenda tu mbinguni. Kafaidika sana, kapona ugonjwa ambao ulihitajika ende hospitali, kapata akili kubwa ambayo hajasoma, lakini kwa sababu kuabudu huku, kuabudu kabisa, ukiabudu sawa sawa, tunakuwa hatusomi, lakini tunakuwa na akili nyingi kuliko profesa, kwa sababu akili sio una cheti gani, akili ni unafanya nini vya maana. Akili sio una cheo gani, hiyo ufahamu tu na wewe unajua. Akili sio una cheo gani, akili ni unafanya nini vya maana. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, regulator wa utu na haki duniani. Haleluya. Nimeona niongee special na ikiwezekana nitumie muda mfupi, ingawa niliongea kidogo masikitiko yangu katika ibada ambayo tumefanya siku ya Jumapili na Jumamosi. Vyote vile uliangalia kwa njia ya Facebook utakutana na kipande ambacho niligusia masikitiko yangu haya. Kiujumla najifahamu mimi sina sifa ya kuongea vitu kama hivi. Ni mtu mdogo sana, wa kawaida sana, wa ovyo sana. Na majina ambayo sasa ninayo ni mkurupukaji, asiye na hekima, mwenye mihemko. Lakini kinachonisukuma, wenye sifa, nafahamu wako wenye sifa, wako wahubiri wenye sifa ambao waitakiwa waongee haya. Lakini mwimba tenzi katika tenzi namba 66 anasema astahilie kutamka habari. 67 hajatamka, hatamki habari. Ubeti wa mwisho ule anasema astahilie hatamki habari. Na Biblia inasema wala ambao ndio Mungu alitegemea wangesimamia maslahi ya ufalme wa Mungu na kuokoa wanadamu na maangamivu, wameacha hilo kusudi kwa kuhofia usalama wao, maslahi yao na hata maisha yao. Sasa mimi nasimama kwa mujibu wa maandiko katika Ezekieli 3 mstari wa 17. Anasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu huyo mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi. Mimi ni mlinzi wa ufalme wa Mungu, ni sauti ya Mungu duniani. Kazi yangu ni kutangaza haki na palipo na kosa. Katika Isaya 58 imeniagiza kusema, mstari wa kwanza, kwa mwanadamu, piga kelele, waambie Israeli na watu wangu makosa yao. Kukusifia, kukuunga mkono, kukutetea, mimi hainiepushi kukukosoa. Narudia tena, kukusifia, kukutetea, kukuunga mkono haihalalishi kwamba una haki katika kila utakachokifanya.
Naamini mimi nimefungiwa YouTube channel kwa sababu ya kuunga mkono jitihada za serikali. Nina message na email ambazo zilionyesha hivyo, lakini naamini pia ni mtu ambaye usalama wangu si mkubwa sana, hasa nikitoka nje ya nchi si mkubwa sana kwa sababu ya kuunga mkono serikali. Na wengine walihisi na maanisha serikali ina haki kila kitu, yani mpaka wengi wameniita ni kada wa Chama cha Mapinduzi, ni mtu wa CCM. Kumbe ilinilazimu nitafute kila jinsi kuifanya CCM ishinde, iwe kuanzia udiwani, ubunge, urais. Mimi niliamuru wote wanaonitii, ninaowaongoza, wafuasi wangu kwa namna yoyote wakapigie kura sisi. Yani kwamba mkisema mchungaji hatakiwi kufanya hivyo, nilijua kwa nini nafanya hivyo. Mhubiri hatakiwi kufanya, nilijua kwa nini nafanya hivyo. Mimi mhubiri, mimi nafanya hivyo. Nisema ukifika kwenye karatasi la kura lile, usijisumbue kuangalia wagombea wengine ni akina nani. Wewe angalia penye kijani, tia tiki. Kwa nini? Kwa sababu ilionekana ndiyo chama ambacho mwenyekiti wake na kiongozi wake anaamini sana kwamba janga linapotokea nyumba za ibada zisifungwe. Lakini hao wengine walikuwa na maoni mseto na hawana msimamo. Vyama vingine hata wengine walipinga kabisa, walipinga kabisa kwamba nyumba za ibada ndio zio za kwanza kufungwa. Heri vilabu, baa ziachwe, nyumba za ibada zifungwe. Kuna waliopinga kabisa, waliopinga kabisa, yani wao wakaamua hata kuzira bunge ili nyumba za ibada zifungwe. Lakini kuna wengine ambao hawakuwa na msimamo wa kutaka kuonekana wako upande gani. Tukasema tuwatangulize hao ambao huenda hata kesho na kesho kutwa kwa tukio lolote watalinda sana kuabudu, kwa sababu kuabudu ndio moyo wa maendeleo yote tunayofanya. Kuabudu ndio moyo wa dunia. Kuabudu kukiondolewa, dunia haitakuwepo. Ukisoma Biblia hii inasema wenye haki ndio wanaofanya Mungu asiangamize dunia. Uwepo wa wenye haki ndio uliofanya dunia iwepo, na ukiondoa kuabudu ni vigumu sana kupatikana wenye haki. Sasa maelezo yangu hapa yamesema CCM serikali kwa hili no, hapana. Nieleze masikitiko yangu ya experience yangu ni kwamba nimejaribu kufuatilia sana chanzo cha magonjwa, chanzo cha kukosekana usalama kwa nchi kwa sehemu kubwa, kwa sehemu kubwa ni walevi, wazinzi, wezi na maeneo ya baa na vilabu na kwenye mipira ndiko kuliko na watu wanaojadili aina nyingi za dili. Walevi, wazinzi, wezi moja kwa moja, wala rushwa kwenye mipira, kwenye baa ndiko, yani kwenyewe hakuhitaji utumie gharama kubwa. Ukishafika tu ukakaa meza hii, ni rahisi tu kujua lile pale linapangwa ni dili, pale inazungumzwa dili, pale inasifiwa dili, pale anapongezwa aliyepiga dili, pale wanajadili jinsi ya kupiga dili ya pale ni inatamkwa jinsi ya kuzini, kuiba, kulewa, kuharibu. Lakini na jambo la pili ni kwamba ukitokea ugonjwa chanzo chake ni uovu. Ila ugonjwa ukitokea ama usalama, ugonjwa ukitokea ama usalama ukionekana si sana, kinacholengwa ni kile ambacho hakihusiki kabisa kabisa.
Hicho ndo kinawekewa mazingira magumu ya kuendelea. Ilitokea korona na bado ipo. Cha kwanza kinachotazamwa kinasambaza sana korona ni nyumba za ibada. Unakuta ule mkusanyiko wa watu wa nyumba za ibada unaendelea tu. Masokoni watu wanakusanyika kwa namna ambayo ni mbaya kuliko kanisani, na kwenye maeneo mengi, lakini nyumba za ibada zinalengwa sana, zinalengwa sana. Hatari yoyote nyumba za ibada zinalengwa sana. Sasa masikitiko yangu nini? Nisingetamani jambo hili lijirudie, nisingetamani, sitamani hata kama nitaingia kwenye adhabu, sitamani, sitamani, sitamani hata kama nitaingia kwenye adhabu, sitamani hata kama watakaokuwa wanajaribu kukandamiza kuabudu watakuwa wakipandishwa cheo, ila sitamani jambo hili iwe fashion, yani iwe ndo utendaji bora, liwe linajirudia. Sitamani, sitamani, sitamani. Mimi ni sauti ya Mungu duniani, sadaka ya Mungu duniani, mtetezi wa kanisa la Mungu duniani, mtetezi wa haki duniani. Ni kweli sina sifa, ni kweli mkurupukaji, ni kweli ni wahovyo, lakini jambo hili nasema tena, sitamani liendelee kutokea, sitamani. Nadhani dhamira ilikuwa njema sana ya waziri wa mambo ya ndani. Dhamira ilikuwa njema, pengine kiintelijensia na kwenye baraza la mawaziri ama mamlaka kwa ujumla zilifanya intelijensia yake na kuna vitu zilizingatia kutoa tamko la kwamba kusifanyike mikesha ya maombi tunapoadhimisha mwaka mpya. Watu wasiende viwanjani kumshukuru Mungu. Mimi sio mdau wa mikesha hiyo, sijawahi kwenda tangu kuzaliwa, sijawahi kwenda mikesha viwanjani. Na mimi nafahamu mikesha husika, maombi yenyewe ya kuombea au kushukuru Mungu hayakogo hivyo, yani hayashirikishi watu ambao wengine ni walevi, wengine tu kikubwa tu ina basi mnapiga tu makelele makelele. Maombi ni maombi, mkisema tushukuru, kila mtu anatamka kwa lugha yake na kwa imani yake, akisema Mungu asante, Mungu asante, asante kwa taifa la Tanzania, asante kwa serikali yetu, asante kwa uhai, asante kwa barabara zetu, asante kwa hospitali zetu, asante kwa madereva wetu, asante kwa marubani wetu, asante kwa manahodha wetu. Kila mmoja atamke kwa jinsi Mungu alivyotulinda, alivyotusaidia. Lakini haya mengine ambayo yanajaa viduku, yanajaa vijembe na fujo za kila namna kuitwa maombi, najua ni vitu ambavyo vina kama mfumo na namna za mtu fulani apatie umaarufu fulani na ulaji fulani na kujulikana fulani. Nafahamu, lakini heri atajwe Mungu kinafiki kuliko uwanja mzima aachiwe shetani kujivinjari. Watu wanaokwenda kwenye mikesha ni hao vijana ambao wanashinda kwenye mabaa, ni hao watu ambao wanashinda kwenye mabaa, wanashinda kwenye vilabu, wanashinda kwenye mipira, wanashinda kwenye tabia chafu nyingi. Na Mungu hata akitamkwa kwa hila ni afadhali kuliko shetani akitamkwa hadharani ama akiwa ndiye aliyetawala hadharani. Sasa nahisi pengine tu ni lugha na sentensi haikukamilika, ama ndivyo ilivyolengwa, ama uelewa wangu ni kidogo, lakini kile kitendo cha kwamba ibada zitaishia saa 6:30 makanisani na mikutano watu kukutanika viwanjani hapana, Lakini hauoni vilabu, hauoni baa, hauoni makatazo ya mitaani, hakutatakiwa watu, hususan vilabu na baa, disco. Unaona, tunahitaji kidogo kuyatazama mambo haya kwa umakini mkubwa, kwa umakini mkubwa, kwa sababu hawa wakienda kwenye mikesha inayotaja Mungu, unakuwa umewaepushia kwenda kununua makahaba, unaepushia kwenda guest, kwenda bar, ambako ndiko kunakopangwa mipango mingi michafu. Unapotaka wasiende mahali ambako ndo wangeweza kwenda kutaja Mungu kwenye public, manake waende sasa wakatafute wao wenyewe watakavyo shukuru, ambapo mara nyingi wataenda kwenye baa na kwenye vilabu. Nachosema, hatari yoyote ya kiintelijensia, ugonjwa wowote unaonekana unaweza ukaambukiza sana watu wanaomwomba Mungu, hata kama ni kwa hila. Wanaomwomba Mungu walindwe, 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 wasisitishwe, walindwe. Tanzania ndiyo nchi iliyofanya dunia inusurike na maangamivu. Na waambieni, nyuma ya kinachoitwa korona ni zaidi ya mashaka mnayohisi Magufuli atatuangamiza. Na waambieni wanadamu, nyuma ya kinachoitwa korona, Tanzania hii, kwa hatari yoyote ya kiusalama, kwa ugonjwa wote, tukizuia kuabudu, hatujazuia tu, kwa nini? Kwa nini? Okay, mimi nayeongea ni mtu wa Mungu, ni mtu wa Mungu, ni sauti ya Mungu. Kwa nini hizi baa zenyewe ziko huru sana? Kwanza ukiangalia uanzishwaji wake, ziko huru sana, ziko huru sana, baa ziko huru. Yaani mtu anajijengea tu, akimaliza anaendelea ni baa. Disco anajijengea tu, akimaliza ni disco. Grocery akimaliza tu ni grocery. Kilabu akimaliza tu ni kilabu. Lakini ibada ni kazi ngumu sana. Naongea hivi mimi mtu ambaye tunaamini, tunaabudu kwa kuwa tu Mungu ametaka tuwe hai na tuendelee kuabudu, na kwa busara tu ya baadhi ya watu waliona vyema, lakini kiujumla tunaamini inaitwa tunaabudu kwa namna haramu. Mpaka hapa ni kama naabudu kwa namna haramu, sababu majaribio yote ya kutaka kuabudu kwa namna ambayo ni halali sawa na tunavyoabudu yameonekana kwamba ni fujo. Lakini bado tutaendelea kutafuta kuhakikisha tutaingia katika hali mbaya zaidi. Kwa hiyo ninachosema, najua dhamira pengine ilikuwa njema, dhamira pengine ilikuwa njema, lakini kuna haja. Ndio maana wakati mwingine nimewahi kutoa maoni kwamba wizara inayoshughulikia imani, hususan imani mbili kuu, Wakristo na Waislamu, ingekuwa ni wizara itakayokuwa inatoa mambo kanisani ama msikitini, inatoa mambo kanisani ama msikitini kuyapeleka serikalini. Isiyo wizara inayopokea maoni kutoka serikalini, inapokea maagizo. Hapa panaweza pakawa na regulator, hapa pakawa na akiwekwa tu mtu ambaye kabisa ana utashi mkubwa wa nguvu ya kanisa, na yeye yuko humo, ana utashi mkubwa wa nguvu ya kanisa, yuko humo, na mnamwona tu ana impact fulani kwenye Kwenye saikolojia za watu kuhusiana na kanisa. Matamko kama haya kabla hajafika public yanaweza yakawa na regulator, yakapitia kwanza kwa huyu ambaye pia anaweza akawa na mamlaka kubwa tu, akawa waziri wa mambo ya imani, mambo ya imani, atakayetoa mambo kwenye imani kupeleka kama mwongozo serikalini. Na hata serikali ikitaka kutamka lolote, kuagiza lolote litakalogusa watu kuabudu, awepo regulator hapa katikati hapa ambaye ana maslahi moja kwa moja ya huku kuabudu, ana maslahi moja kwa moja ya huku kuabudu, ana uelewa mpana, amefaidika moja kwa moja, sio anaenda tu mbinguni, kafaidika sana, kapona ugonjwa ambao ulihitajika ende hospitali, kapata akili kubwa ambayo hajasoma, lakini kwa sababu kuabudu huku, kuabudu kabisa, ukiabudu sawa sawa tunakuwa hatusomi, lakini tunakuwa na akili nyingi kuliko profesa, kwa sababu akili sio una cheti gani, akili ni unafanya nini vya maana. Akili sio una cheo gani, hiyo ufahamu tu na wewe unajua. Akili sio una cheo gani, akili ni unafanya nini vya maana. Sasa awepo mtu ambaye anafahamu kuabudu kuna nguvu kiasi gani, na hata mkiangalia kwenye mwili wake na kwenye maisha yake, naona huyu kuishi kwake ni kuabudu. Huyu ametokana na kuabudu, huyu akili yake ni kuabudu, uhai wake ni kuabudu. Huyu angekuwa regulator, huyo angekuwa regulator huyo. Ila vinginevyo watu wa imani na watu wa ibada ndio tunaoandamwa kwa hatari yoyote, hatusababishi. Nimesema vilabuni, kwenye baa, kwenye mipira ndiko uzinzi unajadiliwa, wizi unajadiliwa, dili zinajadiliwa. Kama hazijadiliwi jinsi ya kufanya, anapongezwa mtu aliyefanya, anasifiwa mtu aliyefanya. Huko ndo mali ambako itakiwa kudhibitiwe sana, kama ni ugonjwa ama ni hatari fulani, ni usalama fulani wa kiintelijensia. Lakini kuko huru sana huko, kuko huru sana. Nisikitika sana, nimalize, nisikitika sana tangazo la ibada ziishie saa 6:30. Maombi ya public ya kumshukuru Mungu yasifanyike hadharani. Kasema hao watu wanaotoka ambao hawataenda, si wanaenda kwenye baa, waenda vile, afadhali wakienda kule wakamaliza wale saa 6:30, saa 7 wakamaliza zile shughuli zao, hawa tayari huko watawachelewa mabamedi, watawachelewa malaya barabarani hawa. Hata kama aliaidiana naye atakuta wameshamchukua wengine tayari, atarudi nyumbani, tutakuwa tumemwokoa na ukimwi huyu. Kama ni usalama, ulinzi, tunaamini tuna watu ambao wamejitoa sana, maskari wetu. Nisikitika sana, nisikitika kama balozi wa Mungu duniani na hasa Tanzania, na ningetamani CCM, serikali yeyote, nimetamka ndio maana nyosha moja kwa moja kwenye wizara husika, najua wengi mnaweza mkaja kutamka. Angalieni sana kuabudu kwa usalama, usalama utindike vipi? Kuabudu kwe kwa mwisho kusitishwa. Ugonjwa uwe kitisho kiasi gani? Tufe walau hata nusu ya watu Tanzania au robo tatu, ndipo kuabudu msema hakuwezi kusaidia. Tanzania ndiyo iliyofanya dunia hii isiangamizwe kwa sababu ya kiongozi wake mkuu kuamini kwamba ikiwa watu wangu Israeli watapigwa kwa magonjwa, wakija kwangu wakanielekea, nitawaponya magonjwa yao. Katika nyumba hii, katika nyumba ya ibada, nitawaponya magonjwa yao. Akaamini kwenye maandiko hayo, na ni kweli hatujaaibika, na dunia kwa ujumla na Afrika kwa ujumla. Takurushia na kipande kadogo.
Kama Marekani ambayo tulikuwa naye kwenye kongamano tulilomaliza tarehe 3 mwezi wa kwanza huo 2021, anasema Magufuli kwa mtazamo wake kuhusu corona na mambo kadha wa kadha kule Marekani na nje ya nchi, tunamwita ni rais wa Afrika. Ningetamani makanisa, nyumba za ibada zipewe uwezekano wa kufanya ibada zaidi ya zilivyokuwa zinafanya, kwa sababu hatari ya korona na hatari nyingine ya usalama mwingi ambayo makanisa yaweza kubadilisha akili za watu wasiwaze ubaya huo inazidi kuwa kubwa. Vifungwe vilabu, zifungwe baa. Tusitazame zaidi mapato na makusanyo yanayotokana kwenye baa, yanayotoka kwenye viwanda vinavyozalisha bia na sigara na kondom. Tusiangalie zaidi mapato tunaweza kuyapata huko. Tuangalie zaidi tuwaweza kupata mapato kwa kilimo cha kawaida, ngano zile tukazitumia kwa mandazi, tukatumia kwa vingine. Lakini hata kama taruhusu kila mmoja afanye sasa, kwa kuwa ulevi ni starehe, ndivyo mtu anavyotaka, basi pia na makanisa na ibada, nyumba za ibada ziwe za mwisho kufungwa, kwa sababu pale hata ukikaa ni vigumu sana kukuta watu wawili watatu wanajadiliana kufanya uhalifu. Ni vigumu sana, ni vigumu. Wahalifu wamo kanisani, wamo mahali wanapomwabudu Mungu, wamo misikitini, lakini pale pale kujadili, hata wakijadili ni mmoja anaongea kule mbele, wote mtamsikia. Wahalifu pale mara nyingi watu hubadilishwa fikra. Mikusanyiko inayohusu kumwabudu Mungu, kumwomba Mungu, iwe kwa hila au kwa nia njema, iwe ya mwisho kufungwa. Naishia hapo. Nitarudi kwa ufafanuzi zaidi, lakini hata kama kuna mtu atataka nifafanue zaidi, nitafafanua. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.
Ndio maana nimesema awamu hii kweli twende kasi zaidi, lakini awamu hii twenda hatua moja mbele. Nimalizie kwa jambo hili. Mungu ametulinda wa Tanzania kwa korona. Tunapoendelea na kuchapa kazi, tukumbuke kwenda mahali pa ibada. Huko ndiko mahali kwa kumshukuru. Kumshukuru mitaani huko ni kukosa fadhila, ni kuonyesha jeuri baada ya kusaidiwa. Lakini kushukuru Mungu na kuabudu Mungu kutatufanya tuwe na uelekeo wa pamoja, kwani tusipokwenda hivyo tutagawanywa kirahisi, kwa kuwa wengi tumewaudhi kwa msimamo huu. Hivyo kwa kuwa tumeamua kumtegemea Mungu, inatakiwa tuonyeshe adabu ya kila namna kwenye nyumba za ibada, kwa kuwa hao wenye nia mbaya, kuna namna mbili tu zinazofanya washindwe kuwagawa watu walio pamoja, nazo ni aidha mumtegemee shetani kwa 100% au Mungu kwa 100%. Lakini mkiwa machotara wanawagawa, hamtaamini. Awamu hii Tanzania tunategemea
Maendeleo zaidi, unyenyekevu zaidi, ukali zaidi, lakini hekima zaidi, adabu zaidi, shikamano zaidi, haki zaidi, utu zaidi, maendeleo zaidi, unyenyekevu zaidi, ukali zaidi, lakini hekima zaidi, adabu zaidi, shikamano zaidi, haki zaidi, utu zaidi.
tena ukali, lakini tunategemea shikamano, haki, utu. Watanzania wote tunategemea, tuone, tuone, oh, tunategemea, tuone, tuone, tuone. Nina uhakika sana na Anko Magu. Najua moyo wako unatamani sana ungeona Ustawi wa aina hii.